Umesema nikifika niingie?
Jamani mpenzi wangu, hemu wai basi ingia chumba cha pili. Mbona sio mwelewa, chakula kinapoa huku, mimi nakuchukulia chakula cha bei hiki.
Sawa mpenzi wangu, nakuja sasa hivi.
Hapo.
Kumekucha, kumekucha.
Karibu.
Samahani kaka, kuna mkaka nilikuwa namuulizia, mweusi mrefu, ana vinywele kichwani.
Ah, nishamjua huyo atakuwa Steve anayemuulizia yeye.
Na hii sisi nitakuwa nimekosea chumba.
Hamna shida. Njoo kae hapa tuzungumze. Sikia nikwambie basi. Riziki ya mtu iko mikononi kwa mtu. Inawezekana leo kiupande wako, kiupande wangu kando riziki yangu vile vile.
Hapana kakaangu.
Sister, mimi nitakupa pesa yoyote unataka wewe. Nisikilize basi nikwambie.
Kata.
Ndio yeye anapiga. Kata, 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 kata. Umesikia? Mwenzako anataka hela, wakatai hela. Sasa unakataje hela? Mimi nitakupa hela yote unayotaka. Eh? Wewe hutaki hela? Njoo kwanza tuongee vizuri.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Ngadu.
Nipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali tena
Ngadu.
Oya siku baba.
Hebu nifungulie mara moja mwana.
Ngoja nakuja.
Ah, kia.
Wanawake wana nini siku nalalamika wanawake, ngoja kwanza ngoja. Anaambia shida nini mwanangu?
Mwangu nimemtumia nauli de. Sawa. Anakuja amefika njiani eti kanizimia simu.
I wonder.
Kanizimia simu mwanangu. Hiyo ni sawa kweli kaka?
Huyu hajazima simu, huwezi jua masuala barabarani huko. Lolote linaweza likatokea.
Hamna bwana, mademu ndo alivyo. Nimemtumia nauli rafiki yangu.
Sikia sasa nikwambie. Kwao wapi?
Si hapa Yombo Kilakala hapa.
Sasa kama Kilakala si dakika 0 tu unaibuka hapo chapu unaenda kumcheki.
Nauli sina, ni lazima 3000 mwanangu mimi niingie.
Sikia sasa Steve. Mimi na 2000 sina 3000. Ila 2000 yangu umendo kama ngama hapa nilipo. Nakupa namba 2 kibingwa nenda. Alafu mimi nakujua balaa lako. Sawa. So unaenda pale unamkuta namna gani unaanza kumwazisha mtiti, usifanye chochote mwanangu. Serikali ipo makini afu iko imara.
Allah.
2000 hapa. Kirudi tu cha kwanza uje kurudisha namba 2 yangu.
Poa, mimi nitaenda kufanya fujo pale mwanangu, mimi nitaenda kufanya fujo.
Steve, saizi unaenda kwao. Najua utamkuta, usifanye fujo. Kama utamkuta lakini.
Sawa mkaka, nashukuru ndo mshikaji wangu.
Au sio?
Asante.
Haina.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Loveness, chagua mwanaume ambaye unampenda uondoke naye kati ya sisi watatu.
Huyu hapa.
Yaani umesikia? Hatujakwambia uonee huruma mtu. Yaani chagua mtu ambaye utakuwa naye kimapenzi.
Kuanzia kuanzia hapa, yani hapa paka hapa.
Yaani atakuwa mpenzi wako
Sisi watatu.
Nimchague huyu hapa.
Sasa hapo hapo unataka kulia. Hebu nisikilize
Yaani chagua kati yetu sawa. Hatujakwambia yani usirenge mtu mmoja. Unajua wote hapa tuko sawa. Umesikia? Usionee huruma mtu. Yaani chagua mtu. Chagua ya mwisho. Chagua ya mwisho mtu ambaye utaondoka naye na utaolewa naye.
Mimi nampenda huyo.
Basi wacha. Wewe umetuacha sisi mama kuchagua hili tairi.
Tena mbaya nyeu baba. Cheka ilivyokuwa tufia.
Mpe dawa zake za pressure.
Na dawa za UTI huyu. Wewe pale tu umeridhika naye. Utakuja kwa si mtakuja kupata mtoto ila atakuja kuzaa tembo.
Baba Tende.
Haina shida. Sisi tunaenda Iseni.
Mama Tende. Haya.
Mungu, subiri kwanza niwaambie kabisa. Sisi tunaenda Iseni.
Geukia kamera. Watu wetu wa Mwanza tunakuja Iseni hapo kwa Asile Mihogo. Jumapili tukutane, tuje tusalimiane, tupige picha kwa pamoja na pia kutakuwa na surprise kibao. Sawa, watu wanene kama hawa karibuni. Muje mule samaki.
Samaki.
Ushawahi kuona samaki mtu kwa macho?
Nani? Afanani hata na samaki mtu. Angalia.
Yaani kifaru na swala, mtu akuja kuuana
Dudu ilo dudu.
Sasa kwa hiyo kuna masuala mazima ya kula pale, kunywa.
Naangukiaje sasa?
Kwa kweli sasa hivi hatutawaangusha. Kwa hiyo tarehe Jumapili.
Iseni tunawawekea namba za simu hapo kama mwatupeni.
Kama matajiri si matajiri kinoma, sema shida zimetuzoea.
Wana kazi tofauti, matumizi sawa. Na bongo tukichekana Hiyo wanawake wana shida ndugu.
hatutoki. Wana shida.
Wanachuna kisasa.
Wewe mwanamke yani ukimuona anakuitia baa jipange.
Anakuchuna. Wewe masiala.
Anakwambia baby leo na hamu ya kukupa ofa.
Ndio.
Ukifika anakuagizia bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, anamtumia message, shosti nirudishie message, baba anaumwa mchango laki.
Kija message
chozi hili, wewe utakubali mwanamke wako aliye baa?
Haiwezekani.
Mwenye utalopoka, baby vipi, anakurushia simu, soma message.
Kisoma message,
baba anaumwa mchango laki, ushakunywa bia zake tatu, utoi hata 50 wewe.
Unatoa ndugu yangu.
Sawa. Sasa hapa tufanyeni, mimi hela na wako. Sawa.
Ndio. Ndio. Ingine ya pili hiyo. Kona mkeo anakupeleka gesti, Wote wanapanga vyumba.
ujue mke wa mtu.
Wewe masiala wewe.
Yaani anakupeleka gesti ujue mke wa mtu. Anakwambia baby leo na hamu ya leo tunaenda nyumbani kwangu.
Wewe masiala.
Ukifika pale Kitu cha kwanza yani anachokifanya.
ndio. Ndio.
Anakwambia baby nisubiri kidogo naenda toilet.
Toilet huko.
Toilet anampanga baba Nizimie umeme nani nakuja na bwege.
mwenye nyumba. Wewe bwege.
Ujue bwege wewe.
Ukifika pale
baby mwenzio leo zamu yangu ya umeme leo 10,000 ya gesi unampa yeye, anaenda kuwesha kwenye switch ana 10. Ukiingia ndani feni ilishahamishwa.
Ndio.
Anachukua kanga mbovu anakupepea. Baby joto, wewe utalala na joto.
Haiwezekani.
Mwenye utalopoka tunafanyaje? Feni langu lipokuwa fundi nadaiwa 30,000.
Ukitoa tu
linaenda kuchukuliwa lake chumba cha pili na udishwa ndani ana 40.
Bado yupo.
Hajamaliza. Mechi ikianza chenga ya kwanza ya pili pambano na mwenzio muda wote umeondoka.
anasema Kisa
nimekumbuka kesho marejesho vikoba.
Shingapi?
20,000.
Ukitoa tu
mguu Buguruni mguu Manzese. Hapo tena anasikilizia milio kwenye Akichuna mchana unamchuna usiku.
sasa hivi hatuchunwi. Demo akitaka bia
unamnunulia, yani unamnunulia. Lakini akichuna mchana unamchuna usiku. Unamuuliza shule darasa ngapi? La saba. Mwanafunzi unaenda naye mdogo mdogo.
Kweli.
Akisema mi form 4 unaongeza. Form 6 unaongeza. Mi chuo kikuu alitachi bado kubwa hilo. Yeye kachuna mchana unachuna usiku.
Allah! Allah! Allah!
Naam, huyo mnayemuona ameganda hapo mbele yenu anaitwa Steven Moses almaarufu kama Steve Musa. Naam, watu wengi wamekuwa wakifananishwa na mimi, yaani nimeshapata watu ambao wanafanana na mimi karibia watano, ila mpaka sasa hatujapata hata mmoja anayefanana na Steve mweusi. Au ni kwa sababu ya huu weusi, lakini sio mbaya. Tuna mashabiki wengi sana mikoani, tuna mashabiki wengi Tanzania. Tuanze kufanya show zetu mikoani. Show ya kwanza tukasema tuanze na mkoa gani? Tumebishana sana mimi na Steve, tukasema hapana, sisi tusibishane, tuwaulize watu wanataka tuanze na mkoa gani. Wakishapendekeza tuanze na mkoa kati ya Mbeya, Mwanza. Wewe usiongee bana, wewe usiongee, wewe tulia.
Wewe ni gani?
Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi, no, inaitwa Moshi, inaitwa Kilimanjaro bana, Kilimanjaro na Kigoma. Tuanze na mkoa gani? Comment zitakapokuwa nyingi ndio tutaanza hapo hapo. Lakini sambamba na yote kuelekea hii show, challenge yetu kubwa itakuwa ni mtu atutafutie mtu anayefanana na Steve mweusi. Yaani hebu geuka vizuri kuone kwanza. Geuka vizuri. Geuka vizuri, yani geuka hivi kuone. Geuka kabisa hivi Steve.
Bwana, mbona geuza geuza unataka kunifanya nini? Wewe geuka haya. Hapa kwani sionekani.
Umeona bwana? Mtu atakayempata au akipatikana mtu ambaye anafanana na Steve mweusi, wewe mtafute, mposti, mtagi, tumuone, tunakupa zawadi.
Yeye mimi